Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina wa habibina Muhammadin almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ahibati fillah, ndugu zangu nawapenda kwa ajili ya Allah. Ni shukrani zake Allah tunazirudisha kwa mengi na mengi ambayo anatutendea Mola wetu ndani ya maisha yetu, ndani ya dunia hii, ikiwemo afya, ikiwemo uzima tulionao. Bado twazunguka huku na kule, bado pumzi zinaingia zikitoka. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Neema kubwa hii ndugu yangu, ikiwa hujitambua kwamba ni neema, ni neema kubwa, rudisha shukurani kwa Allah jalla jalaluhu. Namwomba Allah tudumishe ndani ya amali njema mpaka atakapochukua roho zetu, na atakapozichukua roho zetu, ya Rabbi, ziweke palipopema, utengeneze makaburi yetu yawe ni katika mabustani ya Janna. Na wale wenzetu ambao wametangulia, ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako wasamehe kwa kila ambalo walikukosea, ujalie makaburi yao katika mabustani ya Janna ya arhama arrahimin. Ndugu zangu, tumo ndani ya nasaha zake Rasulullahi alayhi salatu wassalam, nasaha ambazo zinatulea, zinatuongoza, zinatukanya. Leo ni nasaha ya 102. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: ittaqu dhulma, iogopeni dhuluma, iogopeni dhuluma. Bimaana watu wasidhulumu, watu wawe mbali na sifa ya kudhulumu. Ni katika sifa mbaya, ni katika madhambi makubwa mtu kudhulumu. Mtume akitutahadharisha akisema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama. Allah Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza namna itakavyokuwa dhuluma siku ya Kiyama, yale matokeo ya yule ambaye anadhulumu hapa duniani, kudhulumu wenziwe, basi itakuwa ni giza siku hiyo ya Kiyama, itakuwa ni giza. Atakuwa na hali ngumu sana ya kumtatiza huyu mwanadamu ambaye amebeba dhuluma, kuwadhulumu wenziwe. Si ufahari, si sifa kudhulumu wenzio. Na ndio ulimwengu wetu wa leo, ndugu zangu, ulimwengu ambao unakwenda kidhuluma dhuluma, watu.